Sababu kila kitu ni msalaba ndio inaweza. Kwa sababu unaposoma hata Biblia, wakati Mungu alikuwa anatafuta kiongozi, when God was looking for the king, wale ambao walikuwa karibu na yeye akawaambia, leta mtu tumwagilie mafuta akuwe king. Wale ambao walikuwa karibu na Mungu wakaangalia, wakatumia macho ya wanadamu, wakaangalia mtu ambaye alikuwa na mwili kama ya mattress huyu, akasema huyu aletwe, huyo mattress, mtu kama mattress huyo akaletwa, lakini mafuta, Biblia inasema alijaribu kumwaga mafuta haikutoka. So mpaka mwenyewe akasema, wakaleta mpaka wakasemekana ati wameisha, ule tu amebaki ni mtu tu ako na kilo kama ya kulukulu anachunga ng'ombe huko. Sasa huyo ndio walileta, ndio mafuta ikamwagika ikateremka. So wakati mwingine macho ya mwanadamu can mislead, but God does his own things and God is not a human being. Mungu anatenda kulingana na moyo wake vile yeye ameona. Kwa hivyo nikimalizia, watu wangu wa Kimilili na watu ya Bungoma, our ambitions should not divide us. Whether you like it or not, kiongozi mwenye Mungu amewekelea mkono atapatikana. Na hii kiti ya gavana ya Bungoma hatuombi kwa fujo, tunaomba tu polepole. Na hakuna yule ambaye ameambiwa sasa wewe usisimame. Sasa wale wanalia watu, oh, hii kiti imekuwa hapa Kimilili mpaka iende Sirisia, iende sijui Webuye West, mwambie Dan kama anataka kwenda Webuye West yeye asimame, akitaka huyo Waluke kama anataka iende kwake asimame. Kila mtu atasimama, hakuna mwenye amezuiliwa asisimame, lakini baadaye wananchi wa Bungoma wanafanya namna gani? Wataamua. Kwa sababu hii marafiki zangu ambao nimeingia nao kwa siasa, wengi walikuwa mbele yangu. Ile kukosa kunipenda ni chuki tu kidogo, ile yenye kama uko